إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات ونيران، اللهم آمين. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndiyo agizo na ndiyo maamrisho tulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika siku yetu hii ya leo, katika muhadhara wetu huu wa leo, tutaangalia mambo mawili tu. Tutaangalia mambo mawili, nayo ni atasfia wa tarbiya wa hajatul muslimina ilaihima. Maneno haya ndiyo ambayo tutaishi nayo biidhnillahi tabaraka wa taala kwa kadiri tutakavyokuwa tumewezeshwa. Atasfia wa tarbiya wa hajatul muslimina ilaihima. Ni tutaangalia, tutatumia risala hii ambayo amewahi kuiandika Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani Al-Alama wal-Muhaddith, akiwa amehudhurisha ni muhadhara aliyofanya katika miaka hiyo, mwaka 1420 huko Amman, na alizungumzia maneno haya mawili na umuhimu wake katika Uislamu, kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe pia aliishi kwa kuzingatia maneno haya mawili. Kwa haraka haraka tu, taarifu ya maneno haya ni kwamba atasfia manake ni kusafisha. Kusafisha nini? Kusafisha takataka, kusafisha bid'a, kusafisha fikra ambazo ni potofu, kusafisha fikra ambazo sio sahihi, manhaji ambazo sio sahihi, kwamba tunahitaji sisi tuusafishe Uislamu, ubakie Uislamu kama ulivyoteremka. Yani Uislamu ule ambao ni OG, Uislamu ule ambao ni original, kwa sababu umeingiziwa vitu vingi ambavyo Ambavyo sio sahihi. Aqida yake imeingiziwa itikadi ambazo sio sahihi, fikra za kifikihi ambazo zimeingizwa sio sahihi, na mengineyo ambayo yameingizwa kwenye Uislamu. Tunatakiwa tusafishe, na tukishasafisha alafu atarbia. Tarbia maana yake ni malezi, ni kuleana. Tuleane sasa kwenye Uislamu, Uislamu ambao ni msafi, Uislamu ambao ndio original. Kwa hiyo tuleleane katika nyanja mbalimbali, katika itikadi, katika fikra zetu. Zile fikra zetu ziwe zinafungamana na Uislamu uliosafishwa. Itikadi zetu ambazo tunaleana nazo ziwe ni itikadi ambazo za Uislamu uliosafishwa. Manake bila Uislamu wenyewe original, bila Uislamu wenyewe ambao ni safi, hata kama tukapambana vipi, hata kama tukatoa juhudi vipi, hatuwezi kufikia malengo, kwa sababu tulicho nacho chenyewe sio sahihi, fikra tulizo nazo sio sahihi. Kwa hiyo ni lazima kwanza tuleane, tusafishane. Tukishasafishana ndio tunaweza tukajua ya kwamba tunaenda wapi. Sijui tunaelewana eh? Na Shekhe katika mazungumzo yake hayo alidili na hadithi ambayo ni muhimili wa mazungumzo haya, hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake ukishaielewa, muhimu ni kuielewa na kuifanyia kazi, mengine yatakuwa ni marahisi. Anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha tabayatum bil'inatin wa akhadtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Sheikh anasema hii hadithi ndiyo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alieleza na alisifu tatizo letu, ugonjwa wetu, na akatoa tiba yake, dawa yake ni dawa gani ambayo tunatakiwa tuitumie. Waislamu wa zama zetu hivi sasa wana haja sana na mambo haya, hata kama wao hawajui, lakini kuna haja kubwa sana ya Waislamu kuelewa maneno haya. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha tabayatum bil'ina, mtakapokuwa mnafanya biashara ya ina. Manake hii ni biashara ambayo wametofautiana wanachuoni wa Kiislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ameonyesha kwamba sio biashara halali, Lakini maa dhalika kuna wengine ambao wanaihalalisha na kuifanya kuwa ni halali, na ndiyo tatizo letu, kwa maana kwamba ni biashara ambayo ina hila ndani yake, biashara ambayo ina hila. Wanaitolea mfano, mtu amekuja kununua gari mathalan, yani huu ni mfano tu ili kuleta tasawur, kuleta picha ya kuelewa maana ya biashara ya aina, biashara ya hila. Akwambia gari hii naiuza milioni 10, na wewe ukakubali kuinunua ile gari, lakini utalipa kidogo kidogo ifike milioni hiyo 10. Alafu ukishaichukua ile gari, baadaye yule yule ambaye alikuuzia anakuja anakuambia, mimi nakupa milioni 8 keshi, mimi nakupa milioni 8 keshi. Na wewe unakubali, unamuuzia ile gari milioni 8 keshi, lakini kimaandishi mmeandikiana kwamba utalipa milioni 10. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kwa kuwa unalipa kidogo kidogo, hizo milioni 2 ni ziada ambayo ni riba nasia, ni riba. Waradhitum bizari'i, na mkashika mikia ya ng'ombe. Mikia ya ng'ombe kwa maana mnasaga ng'ombe wanapolima, mmeshika jembe na nini, kuna majembe ya kulima na ng'ombe. Maanake ninyi mmekomaa sana na shughuli za kilimo. Waradhitum bizari'i, na mmerizika na kilimo. Kilimo ni halali, kufanya biashara ni halali, kuuza una kibanda chako cha nyanya, cha vitunguu, cha ndizi, cha nini ni halali. Lakini shida nini? Mtume akasema wataraktumul jihad, mkawa mmeacha jihadi. Kwa hiyo kumbe hivi vitu vimewashughulisheni mpaka mkaacha nini? Mkaacha jihad. Na jihadi wanachuoni wamezigawa sehemu tatu. Moja katika wanachuoni Uthaymeen rahimahullah anasema jihadi ina aina kuu tatu. Aina ya kwanza ya jihadi anasema jihadu nafsi, ni jihadi ya nafsi. Maanake mtu anatakiwa apambane na jihadi ya nafsi yake, kuipambania nafsi yako. Na jihadi ya nafsi ina mambo mawili: kupambana na nafsi yako katika kumtii Allah, katika kutekeleza maamrisho ya Allah, na jambo la pili kupambana na nafsi katika kuizuia na kufanya yale yaliyoharamishwa. Na hii ndio wengi tumefeli, jihadi ya nafsi. Tumefeli katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka kuyatekeleza, maamrisho ya Allah. Pamoja na hayo ni pamoja na kusoma, kujifunza, kuijua dini ni katika jihadi, ni katika maamrisho. Swala ni katika maamrisho. Lakini leo jamii nyingi ya Kiislamu wanakuta ni matari kuswala, hawaswali, lakini wako serious sana na maisha, wako serious sana na biashara zao. Leo kuna watu wana ratiba za kuamka asubuhi mapema saa 9, saa 10, wengine saa 11:30, mpaka wakati mwingine wanamlaumu hata mwadhini, kwa nini umechelewa? Huwa anaamka na adhana yako, na sio kwamba inaadhiniwa ile akaswali, yani yeye amechelewa kuamka kuandaa vitumbua vyake kwa sababu adhana imechelewa kutoka.
Mama akazaa mtoto anayeamka mapema lakini ni tariku swala, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa aswali. Ni kweli mtoto ameweza kuwa anaamka mapema, lakini anaamka anafanya nini? Kwa hiyo katika maisha watu wako serious, lakini kwenye mambo ya kupambana na maamrisho ya Allah vile vile na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza, leo unakuta mtu mpaka leo hajui kuvaa hijabu ya kisheria. Maanake huyo ameshindwa kupambana na nafsi yake. Ni nafsi yake inamchezea. Kwani leo nikivaa hivi kuna shida? Nikivaa hivi kwani kuna shida? Si nimeshafunika maungo yangu? Issue sio maungo, issue ni sheria. Hiyo ndio dini. Hiyo ndio dini iliyoshuka wakati wa Mtume, wakati wa kina Aisha, wakati wa kina Khadija. Ndio iko hivyo. Lakini pia kwa sababu tunapozungumzia dini au kuacha dini, kuacha mafundisho ya dini, manake yale ambayo yako kisheria. Kwa hiyo kupambana na nafsi yako. Leo nakuta mwanaume ni mvutaji wa sigara. Mwanzo ilikuwa inasema ni halali, wengine wakasema ni haramu, wengine wakasema ni makuruhu. Lakini baada ya madaktari kuthibitisha kwamba sigara ina madhara, sigara inadhuru, na Mtume anasema la darara wala dirara. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kujidhuru. Vitu vyenye madhara vyote vimeharamishwa. Lakini unatakiwa pambane na nafsi yako iache kuvuta sigara. Na wewe mwanamke unaoishi na mume wako anavuta sigara, je, unamsaidia vipi juu ya kuacha kwake kuvuta sigara? Miaka mingapi imepita? Kuna mahala nilikaa watu wanajadili barabara mbovu. Alafu kuna mtu mmoja, yani ni mzee amezeeka na siku nyingi inaonekana, lakini inaonekana ni mvutaji mzuri sana wa sigara. Yaani kiasi ambacho mdomo wake umeharibika, meno yake yameharibika, lakini anajadili barabara ziwe nzuri. Hivi kweli unaweza kujadili barabara ziboreshwe zisiwe na mabonde wakati wewe mdomo umeharibika? Kwa nini usijadili nafsi yako, mdomo wako? Umeshindwa kujicontrol kuacha uvutaji wa sigara, unajadili barabara. Barabara zikiwa nzuri alafu watu wanavuta sigara wanatembea barabarani wanaharibu hali ya hewa. Kuna haja ya kuwa na barabara nzuri? Jihadi ya nini? Ya nafsi. Ni wanaume wangapi leo tunanyoa ndevu? Tumeshindwa kupambana na nini? Na kuacha kunyoa ndevu. Na Mtume amekataza, khaliful mushrikina, khaliful majusi, wakhalifuni washirikina, majusi, na fugeni ndevu, acheni ndevu. Ndio dini hiyo. Hiyo ndio nini? Ndio dini. Lakini wengi wanazifyeka. Vijana wanaweka saluni, wanaenda kuwafyeka Waislamu wenzao. Leo mtu akikamatwa akipelekwa polisi sijui mahabusu, kitu cha kwanza huwa wanakimbilia kukunyoa ndevu. Maanake wanajua wakikunyoa ndevu wamekudhalilisha. Lakini leo Muislamu anaenda mwenyewe saluni, anakamatwa kidevu, kinafyekwa piu. Sasa huyu kajipeleka mwenyewe, alafu unataka mapinduzi. Mapinduzi gani kama umeshindwa kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Mapinduzi gani? Unataka mageuzi gani? Kwa hiyo Muislamu anatakiwa apambane na jihadi ya nafsi, na ndio kitu kigumu kabisa. Inna nafsa la amaratu bisui, hakika nafsi siku zote inaamurisha yaliyo mabaya. Kwa hiyo kuipambania nafsi yako, kuiweka katika mstari, katika njia iliyokuwa sawa, ni jihad. Sasa kama unataka kwenda kupigana jihadi na wasiokuwa Waislamu, wanapigania nini sasa? Unaenda kupigania nini? Jihadi ya pili akasema nini? Jihadu shayatin au jihadu shaitani, ni jihadi ya shetani, kumpiga vita shetani. Na kumpiga vita shetani ni wewe kujikurubisha kwa Mungu kwa kumtaja Mungu, kufanya adhikari katika maeneo ya kutaja, ya kusoma dua, ya kuingia msikitini, ya kutokea msikitini, ya kuingia chooni, ya kutokea chooni, dua ya kulalia, dua ya kuamkia, dua ya kufanya mechi usiku, lazima usome dua. Je, hivi vitu vinafanyika? Ni jihadi hiyo. Hiyo ni nini? Ni jihad. Jihadu shaitani, jihadi ya kupambana na shaitani. Lakini kuna jihadu al-kuffari wal munafiqin, kuna jihadi ya makafiri na jihadi ya nani? Ya wana, manake wanafiki. Na hawa ndio mara nyingi wanafiki wanakuwa wengi katika safu za Kiislamu, katika jamii za Kiislamu, na ndio huenda wanatuharibia dawa, wanatuharibia Uislamu. Hawautekelezi Uislamu wao katika maisha yao ya kila siku, wanautekeleza Uislamu kwenye matukio. Kuna watu wanaswali kwenye msiba, lakini yeye swala zake mwenyewe haswali. Wewe hata ukaswalia maiti ngapi, kama wewe swala yako huna, hamna kitu. Huwezi eti wewe unapenda kuosha maiti alafu wewe mchafu, wewe huogagi, ukasema wewe ni mtu mzuri. Achia wanaooga waoshe maiti. Kwa hiyo anasema wataraktumul jihad, na mkaacha jihadi. Kwa hiyo jihadi hizi tatu hizi, jihadi ya nafsi, jihadi ya sheitani, jihadi ya kufar. Lakini hii ya mwisho inawezekana inahitaji maandalizi makubwa. Lakini je, jihadi ya nafsi? Jihadi ya kupambana na nani? Na sheitani. Na haya yote pamoja na kwamba hiyo tunaisema ndiyo kilichotufanya sisi mpaka sasa tunadhalilika. Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wataraktumul jihad, ninyi mmeshughulika na maisha mkaacha jihadi. Sallallahu alaikum dhulla, Mwenyezi Mungu akawasalitishia, akawapenyezea, akawafanyia urahisi wa kupata udhalili. Sallallahu alaikum dhulla, udhalili na unyonge na udhaifu ndio unaotutesa. La yanzi'uhu hata tarji'u ila dinikum, hata uondoa huo udhalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata tarji'u ila dinikum, mpaka mtakaporudi kwenye nini? Kwenye dini yenu. Kwenye nini? Kwenye dini. Anasema hili la kurudi kwenye dini ndio jambo gumu. Kurudi kwenye dini, tuifuate dini ilivyokuja, ilivyoshuka, ili liweze kutupa matunda.
Waliofaidika maswahaba, waliofaidika waliotutangulia, walifaidika na Uislamu, walinufaika na matunda ya Uislamu. Uislamu ili utuzalie matunda, ili utunufaishe na uweze kutupa chakula tukala, ni lazima uwe ni Uislamu wenyewe kweli. Sasa leo nakuta wanaambia hivi ni vikundi vya Kiislamu vinapigania jihad, vinapambana, alafu ukiangalia wenyewe ni mahizbu, wengine ni mashia, wengine ni kadiria, wengine ni sufi. Sasa wakishashinda nani ataongoza? Kwa sababu leo kuna watu wanasema bwana tupambane tusibaguane. Tupambane tusibaguane. Alafu si tutakuja kuona pale kwenye kugawana. Ndio. Haya, mmepambana, mmepambana. Alafu anakuja anashika sufi. Ndio anawaongoza. Atahukumu kwa Qur'an na Sunna. Ndio dini hiyo. Hata tarjiu ila dinikum, mpaka mtakaporudi kwenye nini? Kwenye dini yenu. Dini yenu ni ipi? Dini iliyoshuka ilishuka kwa njia ipi? Kwa hiyo Sheikh anasema fanajidu fi hadha alhadithi ala ijazihi dhikra almarad alladhi shaa hatta ahata bilmuslimin. Tunakuta kwenye hadithi hii kwa ufupi wake imetaja maradhi ambayo yameenea na yamewazunguka Waislamu. Fadhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nawaini min almarad, Mtume akataja aina mbili za maradhi ala sabili tamthili la tahdid, kwa njia ya kutolea mfano tu, sio kwamba amefunga kwamba ndio haya tu. Hayo maradhi sio haya tu, haya ametolea ni nini? Ni mfano. Anao awal, maradhi ya kwanza, aina ya kwanza ndio hiyo tulisema, huwa uqul muslimina fi baadhi almuharramati bil ihtiyali alaiha wa hum ala ilmin biha, nayo ni kuingia Waislamu katika baadhi ya vitu ambavyo ni haramu kwa njia ya kufanya hila, kwa njia za hila, na huku wanajua kwamba hivi wanafanya hila. Na hili ndio lenye kupita na lenye kujificha katika maneno aliyosema Mtume swalla sallam, idha tabayatum bil'inati, mtakapokuwa mmefanya muamala wa nini? Wa ina. Tulishaieleza sura yake na picha yake inavyokuwa. Na wanachuoni hawa hawa wanakuja wanakupa dalili, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Kwa Mwenyezi Mungu amehalalisha nini? Biashara, na ameharamisha riba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyopewa mamlaka ya kutubainishia sisi haki, ya kutubainishia sisi dini. Kwa hiyo Mtume anasema hii ni haramu, ni muamala ambao ni nini? Ni haramu. Alafu wanakuja mashekhe wanasema ni nini? Ni halali. Kati ya Mtume na shekhe tumsikilize nani? Na Mwenyezi Mungu anasema waanzalna ilaika dhikra, tumekuteremshia wewe Muhammadi utajo, wahai, ambapo ni Qur'ani na hadithi ni wahai. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Qur'ani ni wahai na maneno ya mtume ni wahai. Kwa hiyo tumekuteremshia vyote hivi litubayina linnas, ili wabainishie watu ma nuzila ilaihim, yale walioteremshiwa juu yao, yani wachukue vile vitu original.
Wachukue vitu ambavyo ni nini? Original. Kwa hiyo mtume ni mubayyinu linas, ndio mwenye kuwabainishia watu. Na Mwenyezi Mungu pia, pili, Mwenyezi Mungu amemsifu mtume akasema bil mu'minina raufur rahim, yeye kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma sana. Kwa kama ingekuwa hiyo ni biashara halali, kwani mtume hatupendi sisi? Kuna mtu ana mapenzi na watu kuliko mtume aliyetumwa na Mungu, aliyepewa dhamana hiyo? Kwa hiyo watu wamehalalisha kwa jina la nini? La biashara. Lakini hivi ni katika vitu ambavyo shetani amewapambia wanadamu na wakawa wanafanya miamala hiyo, lakini wakijua ya kwamba ni miamala ambayo sio sahihi, na hili ndilo ambalo linahitaji kusahihishwa, kwa sababu hiyo ni riba ambayo imepigwa vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sheikh anasema hataruhu, sasa hatari yake, anasema fi natija, katika matokeo, aisaru min dhaka alladhi yaakulu riba, yani matokeo yake ambayo ndiyo aisaru, ni mepesi zaidi kuliko hilo, ni kwamba ambaye anakula riba, wa huwa yaatakidu anahu inama yaakulu halalan, mtu anayekula riba na anaitakidi kwamba anakula halali, hadha kamathali alladhi yashrabu almuskir, huyu ni kama mtu anayekunywa kilevya, wa yataqidu annahu haramun, na anaitakidi kwamba ni haram, fayurja au fayarji an yatuba Allahu, an yatuba ila Allahi azza wa jalla, na akawa anataraji kupata toba, kukubaliwa toba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama alladhi yashrabu almuskir wa huwa ya'taqidu lisababi ma, ama anayekunywa pombe anaitakidi kwa sababu fulani, annahu sharabun halalun, kwamba hichi ni kinywaji ambacho ni nini? Ni halali. Anasema fahadha akhtaru, anasema hii ni hatari zaidi. Yani kuna hatari na kuna hatari zaidi. Yani mtu anayekula riba anajua ni haramu, hii ni hatari. Mtu anayekunywa pombe anajua ni haramu, hii ni hatari. Lakini mtu anayekunywa pombe lakini kwa namna fulani au kwa sababu fulani anaitakidi kuwa pombe ni halali, yani kwa mazingira fulani aliyotengenezewa akaitakidi kwamba ni halali, anasema fahadha akhtaru min dhaka, hii ni hatari zaidi kuliko ile ya mwanzo. Lianahu la yutasawwaru an yatuba anhu abadan, kwa sababu hili mtu huyu haileti picha kwamba anaweza akatubu, hawezi na haiji. Maadama yusiu fahama hukmi hadha al-amri, maadamu kwamba yeye kosa lake ni ufahamu wa kuielewa hii hukumu. Kwa hiyo mtu anayejua kwamba hii sio haramu ataacha? Naam, ataacha? Hatoacha. Warasulu fi hadha alhadithi sallallahu alaihi wasallam dhakara bai'a al-ina, na mtume ametaja biashara hii ya ina kama dhakarna fi matla al-kalam, kama tumetaja huko, ala sabili tamthili, kwa njia ya mfano, la ala sabili tahdidi, sio kwa njia ya kuweka tahdidi. Fayushiru ila haramin yartakibuhu almuslim, inaashiria ya kwamba kila haramu anaoifanya Muislam mustahilan lahu, hali ya kuwa anaihalalisha, bitariqati ma, kwa njia fulani, min turuqi ta'awili, katika njia za kutafsiri. Yani ametafsiri, amefanya taawili ya tafsiri fulani kwamba hii bwana hivi sio haramu, lakini ukifanya hivi ni haramu. Fahadha min nataiji, anasema hii matokeo yake, Ayudhillahu Allahu azza wa jalla, ni kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yudhilla bisababihi almuslimin, na kuwadhalilisha kwa sababu hiyo Waislamu. Idha fasha fihim washaa, itakapokuwa imekuwa na imetangaa katika safu za Waislamu. Ni halali bwana, haina shida hiyo. Sheikh anasema hili gonjwa la kwanza hili, haya ni maradhi ya kwanza. Sasa hapa ni kufanya nini? Biashara ya nini? Ya hila, si ndio? Hebu tuchunguze kwenye maisha yetu biashara za ghishi zinazofanyika. Kama hii ni hila hila, je, zile ambazo ni za ghishi na imeharamishwa kabisa kufanya biashara ya nini? Ya ghishi. Lakini ndio maisha ambayo watu wengi wanafanyaje? Wanaishi. Hata juzi tu kulikuwa kwenye mgao wa nyama hizi zaidi, kuna watu walifika mahala wameona wanachelewa kupewa, wakawa wanaiba wenyewe. Sasa ulikuwa upewe ukale ikiwa ni halali, lakini ukaiba ukajiharamishia. Maana ukila umekula haramu. Kwa sababu ya nini? Ya tamaa tu ya ile roho. Wengine mpaka wanapewa majina wanaharakati wa nyama. Yaani wao kwenye nyama ndio ni wanaharakati, lakini kwenye mambo mengine ya kidini hawapo kabisa. Lakini utakuta kipindi cha nyama wanahema, wanatokwa na majasho, wanatembea mpaka wanakatikiwa na viatu, lakini wanafuata mahala zilipo. Anapewa kama hajapewa. Mpaka hata adabu tu za kuheshimu wale wanaowagawia hamna. Mtu anaweza akamtoa mtu kwa mguu wa mbuzi kwenye Uislamu. Huyu ameninyima nyama kabisa, mguu wa mbuzi, huyu sio Muislamu. Na akipewa mguu wa mbuzi anamuingiza kwenye dini. Ah, kweli huyo ni Muislamu. Kwa mguu wa mbuzi unaweza kumtoa mtu na kumuingiza. Sasa hizi vitu ambavyo vingekuwa ni halali lakini inafika mahala vinafanywa kuwa ni nini? Ni haramu. Lakini usiulize huko masokoni machungwa yanayouzwa yameivishwa kwa kuchomewa moto yakatoa rangi ya njano. Mwanamke anauza chapati za jana, hasemi za jana. Unainunua, ukianza kula unakutana na kitu kigumu kama unakula ngozi. Alafu ndio anakuambia ya jana. Si ungeniandaa kisaikolojia nijue nakula kitu cha jana. Rish. Mpaka hata mashuleni kule unakuta baadhi ya shule zinaiba mitihani, zinawafundisha wanafunzi. Wanafunzi wanafaulu, wanafikiri wamefanya vizuri, kumbe wameonyeshwa mitihani. Ni ghishi. Unakuja kupata msomi ambaye ni mdanganyifu. Na ndio huenda hawa ambao wanasumbua ni waliopitishwa. Kwa sababu wengine ukiangalia vichwa vyao inaonekana sio vizima. Kwa sababu ya ghishi, udanganyifu, hila. Kwa hiyo Muislamu asifanye ghishi. Unauza maziwa alafu unayatia tena na maji. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anataka maji, si angekufuata akuombe maji? Yaani unayajaza yanakuwa meupe, lakini weupe wenyewe umebakia tu, lakini ni maji. Ni ghishi. Je, kama maisha yetu ni haya, tunatarajia kufaulu? Tunatarajia tutoboe kwa mtindo upi yani? Ndio mimi inanishangaza sana, unakuta Muislamu eti yuko nyuma ya mwanasiasa fulani anahema, tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko. Mabadiliko uwe nani?
Yaani unataka mabadiliko gani? Yani uwe nani yani? Wakati wenyewe wale wanakuambia wanataka mabadiliko, ukiwaambia mkipata mnataka mfanye nini? Wanakuambia wanajua Tanzania kuna madini ya Tanzanite yako mengi sana. Kwa hiyo kama yako mengi, oh sijui mlima Kilimanjaro unajua una madini yanatengeneza vyuma. Oh sijui bandari unajua haina usimamizi. Sasa kwa vitu hivi ndio wanataka mabadiliko, ndio wanataka atufe. Kwa sababu kuna watu wengi sijui wameshachoka kuishi, wengine wameshachoka amani, wanataka tu eti wafe ili wakasirike, ili wasiwe na uoga. Wakiambiwa tokeni mbele muuawe, wanatoka, wanapigwa risasi kama mende. Eti ndio jasiri. Umetanguliza nini kwenye akhera yako? Umejiandaa nini? Umejiandaa nini? Ni mshabiki kama wale washabiki wa Simba na Yanga, wenyewe huwa wanafunga magoli mengi kuliko wachezaji. Eti tulienda mahala fulani tukawafunga. Yaani yeye mwenyewe hajawahi cheza mpira, sema eti tumewafunga. Mshabiki Muislamu kuwa mshabiki, kujiingiza kwenye mambo ya kishabiki shabiki, kwa kweli inaonyesha uenda wazimu wa mtu. Thumma dhakara naw'a thani min al-ashiya allati yashariku an-nasu kulluhum fi ma'rifati mukhalafatiha lilsharia. Kisha akataja Mtume mambo ambayo wanashirikiana watu kwenye kujua ubaya wake au kukhalifu kwake sheria. Faqala idha tabayatum bil'inati wa akhadtum adhnaba albaqar, mkashika mikia ya ng'ombe, waraditum bizar'i, yani ay insha'altum bisa'i waraa hutami dunya, mkawa ninyi mnashughulika na kuhangaika sana nyuma ya kuni za dunia, mnahangaika na dunia, watahaswili riziki, na kupata riziki, kutafuta riziki, bismi, kwa jina, bismi, kwa jina, anna Allah azza wa jalla amarana bisa'i waraa riziki, kwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha bwana tuhangaike, tumeambiwa tuhangaike, tutafute sababu. Kwa hiyo niko kwenye kuhangaika katika nini? Nyuma ya riziki. Anasema fayubalighu almuslimun fi sabili dhalika, wakafanya mubalagha, Waislamu wanafanya mubalagha katika hilo. Wayansauna ma farada Allahu alaihim min alfaraid, wakaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafaradishia juu yao katika faradhi. Wanahangaika nyuma ya nini? Kutafuta nini? Riziki za watoto. Wanaume wanatafuta riziki za wake zao, wanawake nao wanatafuta riziki za nani? Wengi wanasema wanachukua uzoefu wa kibiashara kabla hawajafiwa, kwa sababu wao ndio watafiwa. Kwa hiyo wanafanya mazoezi ili siku akisikia mume wake kafa, yani anaendeleza maisha, hawezi kukwama, hawezi rudi nyuma, atakuwa ni mbele kwa mbele kama chama tawala. Kweli wana nia ya kwamba wanaume wanatangulia kufa, lakini lazima pia ujiulize, wewe na mume wako nani ana umri mkubwa? Inawezekana wewe umeolewa na umri mkubwa, unategemea kwamba mume ndiye atatangulia kweli? Kwa Sababu mara nyingi watu wanaotoa mfano huo wanasema unaona fulani alikufa amemwacha mke wake, fulani kafa amemwacha mke wake. Umeangalia alivyokuwa na wana, nani alikuwa mkubwa? Mbona Mtume amemwoa Khadija na miaka 40, yeye ana 25. Kati ya Mtume na Khadija nani alitangulia kufa? Wewe endelea tu kukariri. Atakufa yeye, ataniacha, ngoja nijipe uzoefu. Kwa hiyo wanahangaika nyuma ya biashara, nyuma ya kilimo, nyuma ya kadha na mambo ambayo ni ya kuchuma. Mpaka sasa hivi kuna maeboebo yanauzwa, unaambua hizi eboebo nzuri zinamaliza Makenya na za kuendea kwenye vikoba sijui na kadha, za kuendea kwenye nini, kuonyesha jinsi gani watu wanavyohangaika kutafuta nini maisha. Wakaacha, haijakatazwa, lakini wakaacha nini? Vitu vya faradhi. Hii nukta lazima uishike vizuri. Wakaacha vitu vya nini? Vya faradhi, vile vya lazima. Sisi leo tuko karibu pale na sokoni pale, lakini watu wanachelewa jamaa. Wanaowahi safu ya kwanza ni watu wa ule safu mbili au moja na nusu. Hao wengine wote wanakuja baada ya takibira ya imamu, wengine rakaa ya pili, wengine rakaa ya tatu, wengine rakaa ya nne, wengine hata hiyo rakaa hawakuti hata moja. Na wako wapi? Sokoni. Wengine wa mama ndio wameshajisema kwamba wenyewe kuswali jamaa sio lazima, lakini sokoni ni lazima. Wametoka wanauza, wako wanaimba, adhani inatolewa, wenyewe ni 50 50, zote jero. Mwanamke amekomaa sokoni mpaka sauti imeharibika, imekuwa ni ya mpayuko, haijulikani sauti yake ya asili ni ipi. Nasema kama hutaki kuswali jamaa msikitini, basi kaa nyumbani, uswalie wapi? Nyumbani. Lakini huko sokoni na msikiti huko karibu na wewe, adhani inatolewa, unaendelea kuimba tu na wewe unauza, wewe huna adabu. Mtu mkubwa ovyo. Kwa hiyo wanaacha wajibu ambao wamewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ambao ndio njia mfano hiyo ya jihadi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema haya maneno, hakuwa anasema kwa kusema iwe ni mambo mawili tu, ni biashara, ni shughuli yoyote. Huo unauza viazi, unauza vitunguu, hata kama vijatajwa hapa, unauza mchele, lakini ndio vitu ambavyo vinakufanya uache vya wajibu, uache vitu vya nini? Vya wajibu. Idha tabayatum bil'inati wa akhadtum adhnab al-baqar wa raditum bizari wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhulla la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Leo anaweza akaja shekhe akaita muhadhara mkubwa tu, hata pale sokoni pale aite muhadhara mkubwa, lakini inawezekana watu wakahudhuria kidogo, akaja mwanasiasa, watu wakajaa, hakuna nafasi, watu wanapanda mpaka kwenye miti. Eti anataka kuwaletea mabadiliko kiuchumi, biashara zao ziweze kuwa nzuri, waache kukimbizwa kimbizwa, angalau wapate utulivu, watulie. Hivi wewe kwa mfano gani hasa mwanasiasa gani anaweza kukutengenezea maisha unayemwaza au uko kwenye ndoto yako kwamba atakutoa hapo ulipo akupeleke sehemu nzuri ni nani? Wallahu almusta'an. Kwa hiyo haya ndiyo matatizo na ndiyo changamoto na ndiyo maradhi ambayo yameingia kwenye jamii ya Kiislamu. Yameingia kwenye jamii ya nini? Ya Kiislamu. Sheikh anasema Usidhani maneno haya ya Mtume kusema hata tarji'u ila dinikum, mpaka mtakaporudi kwenye dini yenu. Fayadhununa anna rujua ila dini amrun sahalun, watu wanadhani kurudi kwenye dini ni jambo jepesi sana, ni jambo rahisi. Fa amma ana fa ara anna rujua ila dini yahtajun, mimi naona hili jambo la kurudi kwenye dini inahitaji, kama yuqalu indana ila hizi aktafin, ni jambo ambalo linatikisa mabega. Wadhalika liannana jami'an na'lamu anna hadha din, sisi wote tunajua kwamba hii dini kad usiba bimuhawalati kathira, imesibiwa na mabadiliko mengi, majaribio mengi, litaghayiri haqaiqi kathira minhu, watu kubadilisha uhalisia wa dini kumefanyika. Waqad istataa ba'dhum an yasila ila mithli dhalika ataghyir au tahrif, wengine wakafanya mabadiliko au kuondosha baadhi ya vitu. Fabaadhu hadha taghyiri ma'rufun, na mengine yanajulikana mbele yetu au kwa wengi. Baadhi ya mambo ni ya kiitikadi, mengine ni ya kifiqhi. Yadhununa naha min ad-din, watu wanadhania kuwa ni katika dini, lakini kumbe mambo yameingizwa sio katika dini. Kuna mtu mmoja, kulikuwa na kikao cha suluhu, amewaita mashekhe mbalimbali, akawaambia, jamani, mimi ni katibu wa baraza la maulama kwenye huu mtaa wetu na nini, lakini mimi sijui chochote, najua tu baraza nje na Wasila Tushafi ndio iko kwenye baraza la nini la maulama. Hivi anaweza kutoa fatwa gani? Na ndio maana leo mtu anaweza akasikia kaswida akatikisika, lakini akasomewa aya asitikisike. Yaani kaswida inaingia sana, inapenya. Sema jamani, huyu amemfikisha mbali. Yaani wewe kaswida inakufikisha mbali, lakini Qur'ani inakuacha karibu. Na leo mtu hawezi kulala ila kwa mziki mwembamba. Mimi silalaki mpaka niweke kamziki najikuta nimeshalala. Mwingine taarabu, mwingine sijui nini. Kwa hiyo mambo haya kwenye dini sio madogo. Ndio maana shekhe kuna kauli moja anasema, hii kauli ilitamkwa na wana dawa, watu ambao wanafanya dawa huko maeneo ya Misri. Maeneo ya wapi? Ya Misri. Huyu mwanaharakati alizungumza maneno, shekhe anasema maneno hayo ukiyatazama unaweza ukadhani ni kama wahai, kwa jinsi yalivyopangika, yalivyokaa ni kama wahai, na ndio yanaendana na maudhui hii tunayoizungumza, kwamba maneno hayo yanasemaje? Aliwahi kusema aqimu dawlata lislami fi qulubikum tuqamu lakum ala ardikum, kwamba simamisheni dola ya Uislamu kwenye nyoyo zenu. Simamisheni dola ya Uislamu, yani usimamisheni Uislamu kwenye nyoyo zenu, ninyi mtasimamishiwa dola kwenye nchi zenu. Si unaeleweka haya maneno? Kwa hiyo tunavyoona kwamba hatupati nusura, tatizo ni sisi wenyewe. Kuna watu wana viburi viliojificha, kuna watu wana jeuri ziliojificha. Unaweza ukamwona mtu ni mpole, ni mtaratibu, lakini ukimgusa kwenye zile engo zake zile, kwenye maeneo yake hayo, uguse tu hata kibanda chake tu uone, Wewe usicheze na kibanda changu, huyu ndio baba yangu, huyu ndio mume wangu, huyu ndio nani wangu. Yaani kila kitu kitapewa pale, hiyo kibanda ndio. Tena usiniletee na ukome. Kwa hiyo wanawake wengi sasa hivi wameolewa na vibanda. Hawataki wanaume. Soko lingeachwa liwe la wanaume, lakini wanawake ndio wamejaa. Wanaume wamekosa mahala pa kukaa sokoni. Alafu mnataka wafanye kazi wawaletee pesa nyumbani, watakaa wapi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. Mkizozana katika jambo lolote, lirudisheni kwenye Qur'ani, lirudisheni kwenye sheria ya Allah, lirudisheni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwenye hadithi za Mtume, ikiwa kweli ninyi ni waumini wa kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Dhalika khairu wa ahsanu ta'wila, sema hiyo ndiyo kheri, na hayo ndiyo manufaa, na hayo ndiyo maslahi, na hayo ndiyo mabadiliko kwa wale wanaohitaji mafanikio. Warudi kwenye kitabu na sunna kwa mambo yenu yote. Turudi wapi? Qur'ani haina ufumbuzi wa matatizo yetu tulionayo hivi sasa. Wa ahsanu ta'wilan, na hiyo ndio tafsiri iliyokuwa nzuri kabisa mtu kuelewa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja katika wanachuoni anasema idha raaita, anaitwa Al-Barbahari, anasema idha raaita rajula yad'u ala sultani fa'lamu annahu sahibu hawa. Utakapokuwa umemwona mtu anamuombea mtawala mabaya, kiongozi mtawala anamuombea mabaya, basi jua huyo ni mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake. Huyo ni mtu wa shetani. Bisalahin, na utakapomuona mtu anamuombea mtawala kwa kutengemaa, Mungu amuongoze, Mungu ampe taufiki, apatie, fa'lamu annahu sahibu sunna, basi jua huyo ni mtu wa sunna insha Allah. Insha Allah. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukatambua watu wa sunna hata katika mazungumzo yao tu. Na ndio Imamu Ahmad akasema lau kanat li da'watun mustajabatun, lau ningekuwa mimi na dua ambayo najua hii dua inajibiwa, nikiomba inatiki, la ja'altuha li sultan, mimi ningeijalia dua hiyo iwe ni dua ya kumwombea kiongozi, kwa sababu kiongozi ana manufaa makubwa, anatulinda na mengi. Akiharibika yeye na huku sisi tumeharibika. Akikaa vizuri pale yeye na sisi huku tunafanya yetu. Tunafanya yetu. Kiongozi hata kama akawa mbaya, lakini ametawala, yuko hapo juu. Hata kama aliwatawala kimabavu, hata kama alishinda kinguvu kijeshi, lakini akatawala, bado ninyi mnatakiwa mpe nafasi yake. Kwa sababu kuna wengine wanamuogopa, hawezi wakaja kwa sababu wanajua pale kuna kiongozi, pale kuna nini. Lakini hebu aondoke mara moja uone watakaoingia na kitakachofanyika na mtakachofanyiwa. Kwa nini hatujiulizi maswahaba alivyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini walimchelewesha Mtume?
Kuzika. Wakakaa chini ya mti wakachagua nani? Kiongozi. Kwa nini? Kiongozi ni mtu muhimu. Hamwezi mkaendelea mkaeti mnazika alafu mkavamiwa, hamna kiongozi, mnauawa kama mende. Lakini mkishaweka kiongozi mnaendelea kufanya mazishi, mna usalama. Mna nini? Mna usalama. Tena Imam Ahmad anaulizwa kwa nini umeona hivyo, anasema kwa sababu kiongozi manufaa yake sio sawa na manufaa ya mtu binafsi. Madhara yake yakitokea kwake sio sawa na madhara ya mtu mmoja kudhurika. Hivi ndivyo tunavyoelewa sisi Qur'ani. Kwa uelewa wa watu wema, maneno haya yanatuonyesha kwamba wao walielewaje Qur'ani na nini? Na Sunna, ambayo ndio kitabu cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul, mkizozana katika jambo lolote lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na kwa nani? Kwa hiyo Mtume anasema nini? Hata tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye nini? Kwenye dini yenu. Mpaka mrudi kwenye nini? Kwa hiyo aqimu dawlata alislami fi qulubikum tuqam lakum ala ardikum, mkisimamisha Uislamu vizuri kwenye nafsi zenu ninyi wenyewe, hasa viongozi wetu, wakawa wamenyooka katika vikundi vyetu vya kidini, wakawa na mtazamo sahihi, ina maana wale raia wa kawaida hawatokuwa na tabu, kwa sababu viongozi wakikaa vizuri hawa wengine wataunganishwa. Lakini kama vichwa vibovu, kama vichwa vibovu, unaonaje kama unaendeshwa huko kwenye basi alafu anayeendesha anakula mirungi, anakunywa bia, unakuwa na uhakika kwanza unaweza kulala kwenye hiyo gari? Kwa sababu kuna mama wengine wao wanatokaga asubuhi wameacha usingizi, wanakimbilia wanakuja kulala kwenye gari. Hivi kweli ukamkuta dereva ndio hivyo ameelewa asubuhi kabla ya wewe hujaamka. Hivi unaweza ukalala ukaona kweli gari na usalama? Sasa watu leo wanasingizia eti wanachuoni, wanasingizia nini? Kwamba hii bwana shekhe fulani imamu amesema, imamu ni mtu mkubwa. Kauli ya maimamu wanasemaje? Idha saha alhadithu fa huwa madhhabi. Sio Imamu Malik, sio Imamu Abi Hanifa, sio Imamu Shafi'i, sio Imamu Ahmad, wote kauli yao wameafikiana. Wanasema idha saha alhadithu fa huwa madhhabi. Ina maana hata kama yeye amekufa, jambo lolote lile ambalo liko kwenye hadithi ya Mtume na hadithi ni sahihi, na mkakuta yeye amesema tofauti na hadithi, na maana mwache kauli yake, mfuate hadithi ya nani? Mfuate hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wanachuoni ambao wamebobea na hawakutaka watu wawafuate, wakaacha sunna, wakaacha hadithi. Wakaacha nini? Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fasalu wa ala dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wale ambao wanajua, wanachuoni, ikiwa ninyi hamjui. Leo mnawasikiliza wanasiasa kama vile wahai. Tena wanayashika yale maneno anayoyaimba, anayoyasema, unafikiri ni wahai kutoka mbinguni. Alafu mwanasiasa mwenyewe unafikiri ni mwanasiasa kwani ana elimu basi amesoma? Amesoma tu vitabu hivi vya kutungwa vya watu wanaekti, Tanzania, sijui Uganda, nchi maskini, kimetengenezwa kitabu kwamba hii ni mazingira ya vijijini, mazingira ya mjini. Akasoma vitabu vya Wasakatonge, mashairi yale watawala, kutetea wanyonge na nini, kandamizi tawala zina, ndio akaona kwamba eti amesoma, ni msomi, amesoma mashairi tu ya eti hiyo nayo wanasema ni msomi kaelewa. Ni kichwa. Tuache wanachuoni Waislamu, tuache maulamaa wetu ambao wanaelewa Qur'ani na Sunna, tusikilize Wasakatonge waliosoma kilio chetu, sijui taka dini, sijui taka nani. Hao ndio tuwape nafasi, ndio watu waelewa sana, waliosoma wanafalsafa wa nchi, kwamba mtu fulani alipambana mpaka watu wakafa maelfu ndio wakapata ukombozi. Kwa hiyo na nyie mnataka mpe maelfu ndio mpate ukombozi. Bila kufa hapa hatuwezi kujikomboa. Wao waliokufa watu wao wenyewe wamepata nini? Hivi wewe ukienda huko Marekani watu wote ni matajiri kwa sababu wana demokrasia? Hakuna maskini. Nashangaa tunataka mabadiliko. Kama wewe mwenyewe hujaamua kubadilika, unabadilika nini sasa? Nani anakubadilisha? Sheikh anasema hata baadhi ya wanachuoni wengine wanahalalisha pombe iliyotengenezwa kwa vitu vingine isiyokuwa nini? Zabibu. Isiyotengenezwa na nini? Na zabibu. Wanasema ukitumia kidogo kama hujalewa sio mbaya. Lakini ukitumia pombe ya zabibu hiyo ni haramu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Maaskara kathiruhu faqaliluhu haramun, kinacholewesha kikiwa kingi na kidogo chake pia ni haramu. Wa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun, kila chenye kulewesha ni pombe na kila chenye kulewesha ni pombe na kila pombe ni haramu. Hivi tuache tumsikilize yule mwanachuoni anasema kwamba ikiwa imetengenezwa kwa vitu vingine, kwa mtama, kwa ndizi, ukinywa kidogo kama hujalewa sio mbaya. Au tusikilize maneno ya Mtume ambaye anasema kila kinacholewesha ni nini? Ni pombe, na kila pombe ni nini? Ni haramu. Sema lakini bwana, tuheshimu kauli ya mwanachuoni. Ni shekhe mkubwa. Ni shekhe mkubwa. Eti unaichukua pombe unakunywa unasema kuna shekhe kasema. Mtume anasema hata tarjiu ila dinikum, mpaka mtakaporejea kwenye nini? Kwenye dini yenu. Na dini ni nini? Ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mwanachuoni huyo ukamkuta amesema hivyo, yeye amekwambiaje? Idha saha alhadithu fa huwa madhhabi, ikiswihi hadithi hayo ndio madhehebu yangu. Kwa hiyo hata siku ya kiyama mkifufuliwa mkasimamishwa, atakwambia kwani wewe ulisikiaje ulipokuwa kule? Nilisikia ile ambia. Sasa mimi nimesemaje? Idha saha alhadithu fa huwa madhhabi, ikiswihi hadithi hayo ndio nini? Ndio mwenendo wangu, ndio njia yangu. Kwa hiyo kama mimi nilijitahidi, labda sikuipata hiyo hadithi, labda sikuijua hiyo hadithi, labda sikuielewa hiyo hadithi, lakini wewe umepewa hadithi, ukasomea ukaacha hadithi kwa kutegemea kwamba mimi ni imamu wako. Ase, tafuta njia nyingine. Tafuta njia nyingine. Huwezi kumsingizia nani? Imamu. Kwa hiyo leo nakuta kwamba vinachapishwa kwenye magazeti huko, Sheikh aliyotolea mfano wa Arabuni, wapi mtu anaandika gazeti na nini, anauliza watu waliohalalisha na nini, na mwisho wa siku mtu anashindwa kutoa jibu sahihi kwamba tuseme ni haramu au sio Au sio haramu kwa sababu kuna mtu ni nani? Ni mwanachuoni? Ni mwanachuoni? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, idha hakama alhakimu fajtahada, pindi anapohukumu hakimu na akajitahidi, thumma aswaba, kisha akapatia, kisha akafanyaje? Huyu ni mwanachuoni huyu, tena mwanachuoni wa kisheria, sio mwanasiasa, sio mwanafalsafa. Anasema akajitahidi, falahu ajirani, anayo malipo mara ngapi? Mara mbili. Yapi na yapi? Ya kujitahidi na kupatia, analipwa. Wa idha hakama fajtahada thumma akhtaa, na atakapokuwa amehukumu na akajitahidi kisha akakosea, akakosea jawabu, lakini amefanya jitihada. Maanake kama hujafanya jitihada alafu unatoa fatwa tu hivi hivi kizembezembe, pia unaingizwa kwenye makosa. Kwa hiyo huyu aliyotoa juhudi zake akakosea, lakini nia yake alikuwa anatafuta nini? Jibu. Anasema falahu ajrun, huyu ana malipo mara hii. Analipwa kwenye nini na wakati amekosea? Analipwa jitihada alizofanyaje? Alizozitoa. Kwa hiyo tukimkuta imamu tusije tukampandisha daraja ambayo sio yake, kwa sababu yeye sio maasumu, yeye hajakingwa na kukosea. Kwa hiyo tutasema kweli hii ni kauli ya imamu, lakini amekosea, hatumvunjie heshima, lakini hii kakosea.
Kisha heshima.
Hiyo ndio nini? Ndio heshima yake. Kwa hiyo sisi tunashikamana na hii kauli ya nani? Ya Mtume, kwa sababu Mtume ndio mkubwa na ndio hakosei, yeye amekingwa katika sheria kukosea. Kwa hiyo manake mkisema kwamba wewe unasema hivi, kwani huyu mwanachuoni hajasoma hayo maneno? Kwani hajui? Sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna, sio katika sisi, man lam yujilla kabirana wa yarhamu saghirana, sio katika sisi mtu ambaye hamuheshimu mkubwa wetu na hamuhurumii mdogo wetu, wa yarifu lialimina haqahu, na mtu ambaye hajui haki ya mwanachuoni wetu, huyo sio katika sisi. Huyo sio katika mtu asiyejua haki ya nani? Ya mwanachuoni, haki yake ni ipi? Maanake ukimpandisha kwenye daraja kwamba hakosei, hiyo sio daraja yake. Maanake wewe hujui haki ya nani? Ya huyo mwanachuoni, kana kwamba unasema hakosei. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo awe ni Shafi, awe ni Ahmad, awe ni Maliki, awe Abu Hanifa, lazima tuangalie kama kuna wengine wameenda na dalili na mashiko ya Qur'ani na Sunna, lakini huyu pamoja na kwamba tunampenda, mambo mengi amepatia na huwa tunamfuata, lakini kwa hili ambalo yeye inaonekana kwamba hajapatia, amekosea, tunambakishia ule ubinadamu wake kwamba hili sasa ni kwa sababu yeye ni binadamu. Lakini leo mtu anakuambia, unajua wale walikuwa ni wanachuoni bwana, hawafanyi kwa matamanio, hawafanyi kwa nini za nafsi, kwa hawa za nafsi na kadha. Sawa, na sisi tunasema hiyo walikuwa hawafanyi kwa nini? Kwa matamanio na kwa hawa za nafsi. Lakini kutokufanya kwa matamanio na kwa hawa ya nafsi haina maana kwamba wao watakuwa ni maasumu. Haimaanishi kwamba umekingwa na kukosea. Yaani hufanyi kwa matamanio, hufuati kwa hawa ya nafsi, lakini haimaanishi kwamba wewe sio binadamu, kwamba haukosei. Muda ndio hivyo umeisha. Dakika inaonekana zimeshaisha na mambo yalikuwa bado yanaendelea endelea hapa. Tumalizie na haya maneno machache tu kwamba tunasoma kanuni za kiusulu. Kanuni za nini? Za kiusulu, kwamba idha warada al-atharu batala nadharu, Ikija athari, yani dalili, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mtazamo wa mwanachuoni wa nani unabatilika. Tunaachana na mtazamo wa mtu, tunafuata nini? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema pia kanuni nyingine, idha jaa naharullahi, unapokuja mto wa Mwenyezi Mungu, manake hiyo ni nguvu, hiyo ni power. Batala naharu maqilin, unabatilika mto wa mwanadamu, yani akili ya mwanadamu inabatilika. Tunaachana na akili ya nani? Ya mwanadamu. Tunaachana na fikra za nani? Za mwanadamu. Tunafuata ile iliyokuja kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni aya, ni Qur'ani, ikiwa ni hadithi, kwa sababu Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tunafuata nini? Maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile akasema wala ijtihada fi mauridi nasri, na hakuna mtu kufanya jitihadi wakati kuna dalili. Kama kuna aya, kuna hadithi, unafanya jitihada gani? Unafanya jitihada gani wakati kuna nini? Kuna dalili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hata tarji'u ila dinikum, nafikiri ndio mnaona kwamba jinsi ilivyokuwa ngumu kurudi kwenye dini. Watu wana mambo mengi sana vichwani mwao. Watu wameshika, wengine mpaka wana mila na desturi zao. Wengine wanatetea uzalendo kwamba ni Watanzania, badala kutetea Uislamu, kuwa mzalendo wa Uislamu, wewe unatetea uzalendo. Hata ukiambiwa mwanasiasa fulani, bwana huyu hakufai, hata kama kweli unapenda, lakini huyu hakufai. Wengine ni vibaraka tu wametumwa kuja kutuharibia huku, alafu wewe una hema hema nyuma yake, unatembea, unafanya eti una mtu umevalishwa t-shirt, unatetea, umevalishwa kofia. Hebu turudi kwenye Qur'ani, turudi kwenye Qur'ani na nini? Na Sunna. Hata tarjiu ila dinikum, mpaka mrudi kwenye nini? Kwenye dini yenu. Tutafuta wanachuoni wanaotuongoza, tusiongozwe na nini? Na watu ambao hatuwaelewi wametumwa kwa maslahi ya nani. Kwa hiyo niishie hapa kwa namna ambayo muda ndio umetukata. Kama tukipata muda mwingine inshallah huenda tukaja tukamalizia, lakini kwa haya ambayo tumeyasema, Allah ajalie taufiki na iwe ndio katika khairi yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.